Nataka nifanye enactment ambayo huwa tunafanyaga kwenye ndoa. Huyu ni baba yake huyu, si ndio? Anavomleta huwa tunauliza ni nani anayemtoa binti huyu Mena kuolewa na kijana huyu tumuite Geoffrey. Halafu baba anasema
Mimi Mgaya ninamtoa Mena kwenda kwa Geoffrey.
kwenda kuolewa. Baada ya pale Mgaya anaondoka, anarudi kwenda kukaa, wanakwenda kumkalisha, vigelegele vinapigwa. Geoffrey anakuja anasimama hapa, halafu wanakwenda na huyu pale mbele. Jina la Mgaya linakwenda kufutwa legally kwenye jina la huyu, alikuwa anaitwa Mena Mgaya, halafu anaanza kuitwa Mena Geoffrey. Hajabadilisha tu nani, amebadilisha baba. Kwa hiyo mume, mke anapoolewa anakuwa haendi kwa mshikaji, haendi kwa better half.
Wow.
Amebadilisha baba, essentially kabadilisha baba, amebadilisha ukoo, amekwenda kwa mtu mwingine.
Amen.
Sasa sikiliza, kabla ya kuolewa baba alikuwa ana uwezo wa aidha kumlaani au kumbariki Mena.
Yes.
Baada ya kuolewa na jina kubadilishwa na serikali kuweka signature yake na Mungu na watumishi wake kuthibitisha hilo mbele ya mashahidi, nguvu ya baba kumlaani au kumbariki Mena inakuwa haipo tena, iko kwa mume. Kwa hiyo kama mke kuna vitu alikuwa anafanya kwa baba yake, kwamba baba anaweza akanilaani akafanya nini, laana ya yule mume ana uwezo wa kuikinga, na mume ndio mwenye nguvu ya aidha kumbariki ama kumlaani mke wake na watoto. It is that serious. Baada ya kuwa kwenye ndoa, mzee aliyekuzaa hana uwezo wa kukulaani wala hana uwezo wa kukubariki. Ana uwezo tu akiamua kukupa pesa, kukupa nyumba, kukupa kiwanja, inaishia hapo. But not spiritually. Hana spiritual influence au authority kwa mtu aliyeolewa. It is that serious. Hata mtu atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana, to cleave, kuambatana. Ina maana huyu anaachana na wote wa ukoo wake na huyu anaachana na wote wa ukoo wake. They cleave together. They form ambao hauhusiki na kule walikotoka, culture ya kule mlikotoka. Mnanisikia ninachosema? Sasa kuna namna fulani ambayo tusipoelewa roles, tusipoelewa na kuridhika nazo, kuna mtazamo fulani ambao tutakuwa nao ambao ni very anti-Christian.